Mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, Mheshimiwa Gissima Nyamo-Hanga amesema kuimarika kwa mfumo wa gridi za umeme za Tanzania na Kenya kutasaidia kuimarisha upatikanaji wa umeme katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Afrika. Mheshimiwa Gissima amesema hayo Disemba 20 mwaka 2024 wakati wa ziara yake akiongozana na viongozi wengine wa shirika katika kituo cha kupokea, kupoza na kusafirisha umeme cha Lemuguru kilichopo mkoani Arusha. Nitaenda kunukuu. Ni wahimizi wataalamu mnaosimamia mfumo wa gridi mnapoendelea na zoezi la kuunganisha mifumo ya gridi za Tanzania na Kenya kuhakikisha zoezi hilo haliathiri upatikanaji wa umeme kwenye mfumo wa gridi yetu nchini, alisisitiza Mheshimiwa Gissima. Mheshimiwa Gissima amesema kituo hicho cha Lemuguru ni muhimu kutokana na kuunganisha mfumo wa gridi ya taifa na mifumo mingine ya gridi ya nchi za ukanda wa kaskazini mashariki mwa Afrika. Muunganiko huu kikanda wa East Africa Power Pool una jumla ya nchi wanachama 13. Mbali ya muunganiko wa gridi ya umeme ya Tanzania na upande wa kaskazini mashariki mwa Afrika, Mheshimiwa Gissima amesema Tanzania inaendelea na mradi utakaounganisha gridi yetu na mifumo ya gridi zingine za nchi zilizo kusini mwa Afrika, yani Southern Africa Power Pool. Akieleza faida zitakazopatikana kutokana na Tanzania kushirikiana na soko la kikanda la biashara ya umeme kwa kuingia katika muunganiko wa kuuziana na kununua umeme kwa upande wa kaskazini mashariki na ukanda wa kusini mwa Afrika, Mheshimiwa Gissima amesema nchi itafaidika kwa kuuza umeme kutokana na uwekezaji mkubwa serikali inayofanya katika miradi ya uzalishaji na usafirishaji wa umeme nchini. Ziara hiyo ni mwendelezo wa ziara ya kikazi ya management ya shirika la kukagua maendeleo ya miradi inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo walianzia katika mradi wa kimkakati wa kufua umeme kwa nguvu ya maji wa bwawa la Julius Nyerere JNHPP.